Marehemu alikuwa mtumishi wa umma kama mbunge, lakini marehemu vile vile alikuwa mmoja wa viongozi waandamizi wa chama akiwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo chama tumepata pigo mara mbili. Tumepata pigo la kuondokewa na kiongozi wa chama, lakini tumepata pigo vile vile ya kuondokewa na mbunge mwenzetu. Sasa kwa sababu ya uzito wa jambo hili tutashiriki wote kwa ukamilifu, na kwa kweli marehemu ni nyota iliyotoweka kabla ya wakati. Lakini pamoja na yote tunamwombea kwenye Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani, tukitambua kwamba rekodi yake ya utumishi itaendelea kukumbukwa kwa mchango wake katika utetezi wa haki za wananchi, haki za wananchi wote, haki za wananchi wenye ulemavu, kwa mchango wake wa kusimamia maslahi ya wananchi wa mkoa hususan wa Kilombero, wananchi wa mkoa wa Morogoro, wa jimbo la Kilombero, na vile vile kusimamia maslahi ya nchi kwa ujumla katika masuala ya kazi na ajira kama waziri kivuli wa kazi na ajira. Kwa michango yake ambayo ameitoa marehemu, pamoja na kuwa amefariki akiwa kijana, itabaki kuwa record na ni changamoto kwa vijana wengine, haswa vijana wa kike, ni changamoto kwa walemavu wote kwamba wanao nafasi, pamoja na yote wanayo nafasi ya kutoa mchango kwa taifa. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja tu, kwa wanachama wa Chadema nchi nzima, kwa Watanzania wote wapenda demokrasia na maendeleo, tujumuike pamoja katika kipindi hiki kigumu kuweza kuomboleza kifo cha
Kwa mambo mengi sana ya kumkumbuka Regia. Nimemfahamu Regia kwa kipindi kirefu sasa, toka akianza kuwa volunteer hapa makao makuu na hatimaye akawa sehemu ya kurugenzi za hapa makao makuu. Tumefanya naye kazi kwa kipindi kirefu. Ni mchapakazi hodari, alikuwa hana majivuno, alikuwa mcheshi, alikuwa anashirikiana sana na wenzake na hata wabunge pia ametoa ushirikiano mkubwa kwa wabunge waliokuwa na umri mkubwa kwake na kwa wabunge vijana kama yeye. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, yapo mengi sana ya kumkumbuka Regia, lakini ni ule utayari wake pia. Nakumbuka mara ya mwisho nimesafiri na Mheshimiwa Regia kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kikao cha kamati kuu. Tulilazimika baada ya bunge tusafiri. Alikuwa tayari wakati wowote, alikuwa tayari kutoa msaada, alikuwa tayari kufanya shughuli za chama bila kujali muda. Tulilazimika kusafiri usiku baada ya shughuli za bunge, tumeondoka Dodoma saa 2 usiku, kusafiri naye pamoja ndani ya gari yake, akinipa heshima kama kiongozi, kama mzee wake. Kwa kweli ndio mara ya mwisho ambapo nilikuwa na Regia. Nina mengi ya kumkumbuka, taifa
Kwanza kama mbunge na kama mwanachama wa Chadema na kama Mtanzania vile vile, napenda nitoe masikitiko yangu makubwa sana kwa kumpoteza dada yetu mpendwa Regia, rafiki yangu wa karibu. Nakumbuka mara nyingi tulikuwa tunajipanga kwenda kuuliza maswali ya Alhamisi kwa papo kwa papo, tulikuwa tunajadiliana sana na yeye alikuwa anapenda sana kuamka kwenye maswali yale ya Alhamisi. Lakini kikubwa ni kwamba mwisho wa siku sisi sote tutakuja kufa. Haijalishi tunakufa kwa kifo gani. Wengine watakufa kwa magonjwa, wengine kwa ajali. Kwa hiyo vifo viko tofauti tofauti. Lakini kikubwa anachoweza kusema, Regia amekuwa ni mfano wa kuigwa. Ameonyesha jinsi gani alivyothubutu, ameonyesha jinsi gani alivyokuwa anaweza kujiamini, kujenga hoja na kutoa mchango mkubwa katika kipindi kifupi katika taifa letu na kwa chama. Kwa kweli tumempoteza. Alikuwa bado anahitajika, ni moja ya wanachama ambao wametengenezwa na chama hiki na alikuwa bado anahitajika. Lakini rai yangu kwa Watanzania wote, wanachadema na wabunge wenzangu, thamani ya utu wetu haitokani na muda mrefu tulioishi hapa duniani. Na kwa Mungu huwa hajali watu wameishi miaka mingapi. Unaweza ukakaa miaka mingi lakini ukawa mharibifu sana, na unaweza ukakaa muda mfupi ukawa umetoa mchango mkubwa sana katika taifa. Regia amekufa akiwa na miaka 32 na kwa kweli naweza nikaita ni premature death. Lakini ninachoweza kusema mchango alioutoa katika kipindi kikubwa hiki umewagusa watu wengi sana na hatuwezi kubadilisha chochote kilichotokea sasa hivi. Cha msingi ni kwamba tujifunze yale aliyoyafanya, tuyaenzi, tuyaendeleze. Wako wengine ni walemavu, wamewapa changamoto kwamba wanaweza. Wako wengine ni wazima kabisa, wana akili nzuri, hawana ulemavu, lakini wamekaa tu Wanazubazuba tu, hawatoi mchango wote katika taifa hili. Kwa hiyo kifo hiki tunaomboleza, lakini iwe ni chachu ya kutuchallenge sisi tuliobaki kwamba yale mazuri ambayo aliyafanya tuyaendeleze, na hasa kwa wenzangu walemavu waone kwamba wao si tofauti na jamii zingine zozote, wanaweza wakayafanya haya. Kwa hiyo mtu asije akajisifu kwamba amekaa miaka mingi lakini analeta hasara katika dunia. Regia amekaa muda mfupi lakini ameleta mchango mkubwa sana ambao sisi sote tunaweza tukauenzi.
Chadema.
Jambo ambalo naweza nikalikumbuka ambalo marehemu alifanya ni mara ya mwisho tulipokutana naye Kibaha mwezi huu tarehe 5, tarehe 6 na 7 katika semina ya kupanga mpango mkakati wa Baraza la Vijana Taifa la Chadema. Regia kama mmojawapo wa vijana ambaye alishiriki katika kurugenzi ya vijana 2005 mpaka 2010, alitupa experience ya kutosha, alituonesha njia, alituonesha mwanga na alituonesha kama vijana ni jinsi gani tunaweza kupambana, na alituonesha kwamba ni kwa jinsi gani wamekuwa wakilea kurugenzi ya vijana mpaka kufikia hapo ambapo imefika leo hii na kuwa na uongozi wake kamili. Kwa kweli alitupa changamoto za kutosha na alikuwa ni mwanga kwetu. Hiyo ndio kumbukumbu yangu.
Mimi naitwa Rikapo Bakari. Ni mwenyekiti wa Chadema Chuo Kikuu cha Dodoma Social Science. Kwa upande wetu sisi kama jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa namna moja ama nyingine tulipata kufanya kazi na dada Regia. Mara nyingi alikuwa anakuja kutusaidia katika mikutano yetu mbalimbali, makongamano yetu mbalimbali, tulikuwa naye, na kwa kiasi kikubwa alikuwa anatupa moyo sisi vijana wasomi, alikuwa anatu encourage, na kwa kweli msiba huu umekuwa kama pigo kubwa sana kwetu, kwa sababu tunakumbuka mara nyingi tulikuwa naye kwenye makongamano ambayo alikuwa anaendeshwa nje ya chuo. Tulikuwa tunamchukulia kama dada yetu, muda mwingi alikuwa anatushauri pale tulipokuwa tunahitaji msaada wake, hatukusita kumpigia simu na yeye alikuwa anatusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ninachoweza kusema, msiba huu umetukuta sisi kama jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma tumeumia kama Watanzania wengine wote walioumia, wanachadema na wasoko wanachadema, lakini pia imetuachia funzo kubwa kwetu sisi, hususan kwa wabunge wetu. Tuna imani kuwa dada Regia hata baada ya kuwa mbunge aliendelea na harakati ndani ya chama, alikuwa karibu na chama, alikuwa karibu na kila mwanachama aliyekuwa ndani ya chama. Pia ni funzo kwa wabunge wengine kuwa wakishapata ubunge nao sio ndo tiketi ya wao kuwa mbali na chama ama kutoacha kuwasaidia watu wengine kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa kweli sisi tutamkumbuka sana dada Regia, japo alikuwa mlemavu, lakini alikuwa shupavu, alikuwa jasiri, alikuwa anaweza akafanya kitu chochote kama vile mtu ambaye hana matatizo yoyote ama sio mlemavu. Kwa hiyo ulemavu wake haukujali, tulikuwa naye karibu sana. Kwa niaba ya jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tunaomba kutoa pole kwa Watanzania wote, wanachadema wenzetu na wale wote wasiokuwa wanachadema. Hakika ni mshumaa uliozimika ghafla, tutakukumbuka milele.
Kwanza msiba huu tumeupokea kwa mshtuko mkubwa, sababu mimi kama siku tatu tu niliwahi kuonana na marehemu, lakini marehemu Regia katika utendaji wake wa kazi wakati yupo makao makuu alikuwa ni mtu ambaye anashirikiana na kila mtu na alikuwa sio mbaguzi. Ni mtu ambaye alikuwa mwenye jitihada ya kutaka kujifunza mambo mengi ya kisiasa, kwa sababu yeye alikuwa mgeni kwenye nyanja za siasa. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujadiliana kuhusu hatima ya nchi, hatima ya chama kinakoelekea, na alikuwa anakipenda chama vilivyo. Kwa hiyo marehemu Regia kwetu sisi ni pengo kubwa sana, ukizingatia kwamba alikuwa ni kijana. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba kutokana na uwezo wake wa kufikiri na akili alizokuwa nazo angekisukuma chama kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo tuna pengo kubwa sana kuhusu marehemu Regia.